Fainali ya kesho, wewe ukiwa kama mchezaji mzoefu ambaye umecheza mechi kubwa za kitaifa, kimataifa, unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo nadhani utakuwa mzuri kwa sababu timu zote zimekutana, timu bora zimefika fainali. Nadhani ni muda mwafaka katika kila timu bora ionyeshe uwezo wake ili iweze kuchukua ubingwa. Nadhani na Mtibwa tumejiandaa vya kutosha ili tuweze kupata mafanikio katika mchezo wa leo ili tuwakilishe nchi katika michuano ya kimataifa.
Kama niko sahihi katika kumbukumbu zangu, mara ya mwisho ulishiriki michuano ya kimataifa ukiwa na Mtibwa mwaka 2003 baada ya ubingwa wa 2002 kama sikosea, baada ya ubingwa wa 2002 kama sijakosea. Una shauku gani kuelekea mchezo huu ambao utaamua timu itakayoshiriki michuano ya kimataifa msimu ujao?
Nadhani ni jambo zuri kwa sababu Mtibwa nayo yapata nadhani tutachukua ubingwa ili tupate fursa ya kucheza mashindano ya kimataifa kwa sababu hili ni jambo ambalo kila mchezaji anatamani siku zote kucheza mashindano ya kimataifa. Unapocheza mashindano ya kimataifa unapata nafasi ya kuonekana nje zaidi. Ingawa hapa sasa hivi tunasaidia, kuna TV zinaonyesha mechi za ligi, lakini unapocheza mashindano ya kimataifa unapata fursa kubwa zaidi kuonekana katika nchi zingine tofauti tofauti, ambayo hiyo kwa mchezaji wa Mtibwa itakuwa ni fursa nzuri kupata nafasi hiyo kujionyesha wenyewe ili wajiuze.
Na uzoefu kwenye mchezo wa soka unakusaidia nini? Kwa sababu tunaona mara nyingi wa makocha wanalalamika baada ya kupoteza, wanasema nilikuwa na wachezaji vijana hawana uzoefu, hawana uzoefu, wazoefu walikuwa wachache. Labda uzoefu una mchango gani ndani ya kikosi cha timu?
Uzoefu unapatikana kutoka uzoefu. Mchezaji akiwa mzoefu kidogo anaweza kujua, kwa sababu ashacheza mpira siku nyingi, anaweza kusoma mpira kwa haraka akajua kwamba mpira huu unaweza ukawa vipi. Kwa hiyo mchezaji mzoefu akiwepo uwanjani anaweza kuwatuliza vijana kwamba huu mpira tucheze kwa staili, kwa sababu kadi mnapokutana kila mechi ina staili yake ya kucheza. Kwa hiyo mchezaji mkiwa na wachezaji wazoefu ni rahisi kusoma mchezo na kujua ni jinsi gani ya kucheza ule mchezo ambao kwa kipindi hiyo mnaocheza.
Kuna wakati nilizungumza na kocha Katwila akasema kwamba Nditi ni mchezaji mzoefu, najivunia kuwa naye kwenye kikosi kwa sababu wakati mwingine simfundishi, namuelekeza nini nahitaji kutoka kwake, anafanya. Sasa wewe unahamishaje uzoefu wako kutoka kwako kwa wachezaji wengine ambao wanachipukia kama akina Kihimbwa, akina Hasani?
Nadhani jambo zuri kwa sababu siku zote anapokuwa mtu amecheza mpira kwa muda mrefu na ana kiu ya maendeleo ili naye awafanye wenzie pia wawe bora. Kwa hiyo kama mimi nilishafanywa niwe bora na wachezaji ambao walinitangulia, na mimi kwa uwezo wangu mdogo nilokuwa nao nawawezesha kwamba mpira unahitaji kitu gani na kitu gani ufanye ili ufanikiwe. Daima huwa nawaambia yale kwa bora ili wafanikiwe katika maisha ya mpira.
Wachezaji wengi wa Mtibwa ukiangalia akina Katwila, akina Mayanga, Maxime, baada ya kuondoka Mtibwa walifanya kozi ya ukocha na sasa hivi ni moja na miongoni mwa makocha ambao wanafanya vizuri kwenye ligi ya Tanzania na hata wakati mwingine nje ya Tanzania. Wewe una uzoefu huo, umecheza Mtibwa kwa muda mrefu, labda una ndoto ya siku moja kuwa kocha, kufuata nyayo za wachezaji wenzio waliopita ambao ushacheza nao tayari?
Kila mtu anakuwa na ndoto zake, ila kwa mimi mpaka sasa hivi bado sijafikiria kuwa kocha kwenye mambo ya mpira. Takuwa tu nikiangalia mpira. Kama siku nitafikiria kuwa kocha, basi nitaanza kusoma kozi za kocha.